Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, na wasalimia hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania na vile tunaendelea kuzipokea habari hizi katika meza yetu ya utangazaji. Kuna mwanaharakati mmoja nchini Tanzania ambaye ameweza kutoa taarifa nzito za kudai kwamba mwanajeshi ambaye alikuwa katika kikosi vile anadai cha kuua Watanzania wakati wa maandamano aligeuka na kuwa mwenda wazimu na sasa hivi anashikiliwa. Naomba nisome huu ujumbe. Huenda damu zile ambazo ziliweza kumwagika nchini Tanzania zimeanza kuandama baadhi ya wale ambao waliweza kutekeleza mauaji, kulingana na habari hizi ambazo zimeweza kusambazwa na mwanaharakati nchini Tanzania. Naomba kusoma moja kwa moja ili tukaweze kusikia habari hii, kwa sababu imeweza kuchapishwa na kutumwa na mwanaharakati mmoja nchini Tanzania ambaye anaitwa Hilda Newton Chadema. Ni kipi hiki ambacho amekisema kuhusiana na mwanajeshi kugeuka kuwa mwenda wazimu ama kushikwa na kichaa? Kabla nisome, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambaza hii link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili, tatu, nne katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Naomba nikaweze kusoma vile unavyotazama hewani. Huyu ni mwanaharakati nchini Tanzania ambaye anaitwa Hilda Newton Chadema. Ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii huku akisema ya kwamba taarifa kutoka Oysterbay Polisi. Kuna afisa wa jeshi la polisi anaitwa Hamza, anashikiliwa kituo cha polisi Oysterbay tangu Novemba 6, kumaanisha maandamano vile yaliweza kutanda nchini Tanzania tarehe 29 Oktoba, yakazidi 30, 31, mosi 2 hapo yakaisha. Kwa hivyo huyu aliweza kushikiliwa tarehe 6 Novemba baada ya maandamano, baada ya mauaji, baada ya maafa kushuhudiwa nchini Tanzania. Sasa anasema ya kwamba amekuwa akishikiliwa tangu Novemba 6 kwa sababu amepata ugonjwa wa afya ya kiakili, yaani kichaa, ambacho kimemfanya aanze kutoa siri zao kuhusu ukatili waliotufanyia Oktoba 29. Waliomuona wanasema Hamza amefungiwa kwenye chumba cha peke yake na anaongea hovyo kila mara, anarudia maneno yale yale. Anasema sasa ameweza kumnukuu kulingana na yeye, sio kulingana nami. Anamnukuu akisema ya kwamba walinipa silaha nikaue watu kwenye maandamano, nimeua watu wengi sana mpaka ndugu zangu. Hayo ni madai ambayo yanadaiwa yeye mwenyewe kuzungumza, huyu ambaye amekuwa anashikiliwa kufikia sasa. Chapisho hili linaendelea kusema ya kwamba na wakati mwingine anapiga kelele za kuomba msaada wa sauti kubwa, anasema huyo huyo ananifuata na panga, nisaidie, anataka kuniua, nisamehe, nimekosa, ni mabosi wangu walionituma, sikufanya kwa hiari. Yaani anamnukuu yale ambayo anaendelea kuyasema vile ameandika ama amechapisha katika mtandao wake, huku akisema ya kwamba aliyesema damu ya mtu huwa haiendi bure hakukosea, maana tayari damu za ndugu zetu zimeanza kudeal na waliohusika kumwaga damu za ndugu zetu, na huu ni mwanzo tu. Kila aliyeshiriki kumwaga damu za Watanganyika wenzetu zaidi ya 10,000 hatobaki salama. Damu za ndugu zetu zitaendelea kuwalilia mpaka siku mnaingia kaburini, kama ambavyo damu ya ilimlilia Kaini. Vile tumeweza kusoma, mwanaharakati huyu nchini Tanzania ambaye anaitwa Hilda Newton Chadema ameweza kudai kwamba kuna umoja wa Maofisa wa jeshi la polisi nchini Tanzania ambaye amekuwa mwenda wazimu na anashikiliwa kufikia sasa tangu tarehe 6 Novemba mwezi jana hadi kwa sasa, na anadai kwamba huenda ni kwa sababu ya maovu, mauaji ambayo yalishuhudiwa nchini Tanzania, kwa sababu anadai kwamba alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanatekeleza mauaji nchini Tanzania. Kufikia sasa idadi kamili ya wale ambao waliangamia nchini Tanzania hakuna yeyote anaielewa. Ikumbuke kwamba mrengo wa upinzani uliweza kudai kwamba zaidi ya watu 2000 3000 waliweza kuangamia kufuatia maandamano hayo, lakini upande wa serikali kufikia sasa haujatoa taarifa zozote kuhusiana na mauaji yaliyoshuhudiwa, ila tu Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuamua na kuteua tume ya kuchunguza maafa, lakini idadi kamili ya wale ambao waliangamia serikali imekimya, haijatoa idadi kamili ya wale ambao waliweza kuaga dunia kufuatia maandamano hayo. Ikumbuke kwamba bunge la Ulaya liliweza kuagiza serikali ya Tanzania kuhakikisha na kujaribu kila uwezalo kuhakikisha kwamba wamepeana miili za wale ambao waliweza kuangamia kwa familia husika ili waende kuizika, kwa sababu kuna baadhi ya familia ambazo ziliweza kutekeleza ama kufanya shughuli za mazishi wakitumia picha za wenzao, wengine kuzika viatu kama ishara tosha kwamba wamemzika yule ambaye ameaga dunia, kwa sababu kufikia sasa kuna baadhi ya familia ambazo zinasemekana ya kwamba hazikufaulu kupata miili ya wenzao baada ya kuaga dunia. Ikumbuke kwamba ripoti ambayo iliweza kuangaziwa kupitia kituo cha televisheni cha CNN kiliweza kusema ya kwamba kuna baadhi ya makaburi ya pamoja ambapo watu walienda wakazikwa kulingana na CNN vile iliweza kuripoti. Kwa hivyo ni jambo ambalo linastahili kufanyiwa uchunguzi ili kujua ukweli halisi wa mambo. Na tuliweza kuona baadhi ya wanaharakati, baadhi ya Watanzania, baadhi ya mataifa mengine yakipendekeza uchunguzi kuanzishwa chini ya usimamizi wa tume huru kando na ile ya Tanzania ili kubaini ukweli halisi wa mambo na sheria kali kuchukuliwa dhidi ya wale ambao waliweza kuhusika katika mauaji, huku mahakama ya jinai ya ICC ikialikwa kufanya uchunguzi huo. Lakini sisi tupo papa hapa kuhakikisha kwamba lolote lile ambalo tunalipokea kuhusiana na haya yote tutakuwa tunafahamisha kila wakati. Na ikumbuke kwamba katika mrengo wa upinzani haswa Chadema, kiongozi wa Chadema ambaye ni Tundu Lissu amezuiliwa zaidi ya miezi 8 sasa akiwa gerezani kwa shitaka la uhaini. Na katika sheria za Tanzania ukishitakiwa na kosa la uhaini, ukipatikana na kosa hamna dhamana, ila tu ni kifo. Lakini na Tundu Lissu ameweza kuandikisha rekodi mpya kwa sababu amekalishwa kwa jela zaidi ya siku 100 pasipofikishwa katika mahakama. Kumaanisha asipofikishwa katika mahakama inamaanisha mna ushahidi wa kutosha dhidi ya yale ambayo anashitakiwa nayo, kwa sababu angekuwa ama kungekuwa na ushahidi wa kutosha angeshitakiwa ili kuamuliwa kesi yake. Lakini kufikia sasa, na tumeshuhudia John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema anasema liwe liwalo liwalo na liwe, wataendelea kusukuma kwa hakikisha kwamba demokrasia na haki na uwajibikaji umepatikana katika taifa la Tanzania. What do you think? Unakubaliana na habari hizi za mwanaharakati Hilda Newton Chadema kwamba kuna mwanajeshi ambaye amekuwa kichaa nchini Tanzania? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya matukio nchini Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.